Za kutengeneza barabara hizi. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Rais Samia amekwisha kubali barabara hii inayotoka Kibada kwenda mpaka huku Mwasonga iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Lakini hali iliyopo ni nini? Mara ya kwanza kulishakuwa kuna design ya barabara. Design ya barabara maana yake nini? Kwamba wewe ulichora ramani yako ya nyumba ukiwa huna hela. Nyumba yako kwa ujumla inawezekana uliichora ikiwa fupi, tumadirisha tudogo, bata za kawaida. Mnanielewa ndugu zangu na Mwasonga? Lakini sasa leo baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia, tumerudi kwenye kikao ili tuulizane maswali yafuatayo. La kwanza, kwamba sasa mmeona mabadiliko ya tabia nchi namna yanavyoathiri mabarabara yetu. Je, design ya barabara imeona hayo? Wakasema hebu ngoja tukajiridhishe tena. Jambo la pili, madaraja yetu mengi yameonekana ni madogo kwa sababu ya wingi wa maji yanayokuja kwenye mikondo ya maji. Je, makandarasi mmejiridhisha hilo? Wakasema hebu ngoja tena kidogo. Lakini jambo la tatu, upande wa Kigamboni ukiuangalia, kwa nyinyi mliokuwa wenyeji wa Kigamboni miaka ya nyuma sana, hapa pote palikuwa panakuwa mabwawa ya maji. Uongo ukweli? Kwa nyinyi mnaokumbuka vizuri. Kwa hiyo Kigamboni na maafisa ardhi mko hapa, Mpoki huko hapa, mnapopima maeneo haya, hebu pimeni mkijua asili ya maeneo haya ni nini. Asili ya maeneo haya ni maji. Mkijenga nyumba leo hii, msipoheshimu barabara za maji, kesho wananchi watalia kwamba kuna mafuriko. Na ndio hayo mimi nayosimama mkuu wa mkoa nasema Dar es Salaam hatuna mafuriko. Kilichopo tumeziba njia za maji. Njia za maji zimezibwa kwa mambo makubwa matatu. Moja, makandarasi wa barabara hawajaelekeza maji yaende wapi. Mbili, watu wamejenga kwenye mikondo ya maji. Na tatu, maji yenyewe hayana barabara. Sasa ukikuta maji yamejaa hapa, watu wanasema kule Mwasonga kuna mafuriko mengi sana. Lakini jambo unamuuliza, je, maji yamepita wapi? Mbona yanakopita wewe umeyazibia njia? Maana yake ndio ile yanasimama kusubiri huruma yako, kama utayafungulia yaendelee ama hutayafungulia. Dar es Salaam, narudia, hakuna mafuriko. Makandarasi wanapaswa kujiongeza kwenye akili zao kujenga mifereji ya maji na kuelekeza mifereji mikubwa kuelekea baharini. Wenzetu wa Morogoro wanaweza kuwa na mafuriko sawa, sisi Dar es Salaam tuna bahari, bahari haijai, lakini hapa maji yanajaa, baharini hakuna maji yanaelekea. Hayo ni mafuriko, sio mafuriko? Leo barabara zinaharibika na nyie mnasema hey, mafuriko, mafuriko, barabara zimeharibika. Jamani, hizi barabara ni za changarawe tu. Tena nimeona hata greda pale linapita juu juu hivi kidogo, linapita juu. Mvua ikija itaacha salama barabara hiyo? Vile vilami vya zamani vinatengenezwa kwa usanii sanii vile, wanapaka paka tu juu namna hii. Mvua ikija inasomba kale kalami, eti oh, mafuriko, mafuriko. Wakati uliiba hela za kutengeneza lami nzuri. Tengenezeni lami nzuri alafu ndo tuseme ni mafuriko au sio mafuriko. Mbona barabara za Morogoro Road haziondoki? Ile barabara Nelson Mandela mbona haiondoki? Na ilijengwa lini barabara ile? Kwa nini barabara iliyokuja kujengwa leo Kigamboni juzi haina hata miezi 3 au miaka 3, leo ni mashimo matupu? Hayo ni mafuriko au ni mafuriko ya vichwa vya watu? Ni mafuriko kwenye vichwa vya makandarasi ambayo mwaka huu ndio tunadili nao. Kwa hiyo barabara hii Mheshimiwa Rais ameridhia itengenezwe kwa kilomita 41. Kilomita 41 maana yake zinatoka kule Kibada zinakuja mpaka huku upande wa Mwasonga, zinakaribia mpaka Kimbiji huko. Lakini hawa madiwani wanafahamu zilikuwepo tena kilomita 10 ambazo wameomba tena kwamba nao ziongezwe ziwe 51, nazo wamekubali. Kwa hiyo kuna barabara nyingine ambayo inatoka Geza pale tunaita Geza Ulole sijui kwenda Mivumoni, ile nayo ni kilomita 7 itatengenezwa kwa lami, na tarehe 20 mwezi huu tunatangaza kwenye mfumo ili tuweze kupata mkandarasi. Sasa kilichopo ni nini kwa sasa? Baada ya mkandarasi kusaini mkataba, yanafuata mambo makubwa mawili. La kwanza, mkandarasi huwa anajenga kukiwa hakuna kitu kinaitwa VAT. Kunakuwa kuna kitu kinaitwa VAT exemption, msamaha wa kodi ya VAT.
Sasa ule ndio unashughulikiwa na Wizara ya Fedha. Lakini jambo la pili, ili aanze anahitaji kitu kinaitwa advance payment. Analipwa kidogo kapesa ka uhakika kwamba sasa mimi ndio mkandarasi na barabara hii inaanza kulipa. Kwa hiyo tumekushaongea na waziri wa fedha kwamba michakato yote hiyo ikamilike mapema ili barabara hii ianze kutengenezwa. Na tumekwisha omba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenyewe aje atusaidie kwa mamlaka yake kutuwekea jiwe la msingi tunapoanza ujenzi wa barabara hizi. Lakini cha kwanza lazima ziwe barabara zilizonyanyuliwa kwenye matuta yake ili mvua zikija zisombe barabara. Lakini cha pili, ziwe barabara zenye mitaro ili maji yawe na uelekeo. Na jambo la tatu, ziwe barabara zenye taa ili kupunguza vibaka. Kwa hiyo kuna mambo makubwa matatu ambayo yote lazima yashughulikiwe. Jambo la nne, mmesema barabara zinazoingia pembezoni. Bajeti ya TARURA kwa mwaka huu tuna bilioni 5 na kama milioni 600. Lakini pia tuna miradi ya DMDP ambayo na yenyewe inaanza muda sio mrefu, kilomita 41 ambayo Kigamboni imepewa bilioni 88. Lakini kwa Dar es Salaam nzima tumepewa bilioni 988. Bilioni 988 ni za kujenga barabara kilomita 255. Mifereji kilomita 10, kilomita 90, mifereji kilomita 90, kuboresha bonde la mto Msimbazi pamoja na huduma zinginezo ni bilioni 988. Kigamboni bilioni 88. Kujenga barabara kilomita 42. Barabara hizo mojawapo ni ile ya Geza Ulole kwenda sijui Mivumoni pamoja na barabara zingine nyingi zinazofikia kilomita 42. Lakini wilaya ya Kinondoni kweli bado mpya na mapato yake nadhani hata kwenye halmashauri hayazidi bilioni 15. Kwa mantikio na wao wana asilimia ya kuchangia kwenye ujenzi wa barabara zetu. Sasa hizi barabara za kuingia pembezoni huko sana, baraza la madiwani, Mheshimiwa Mstahiki yuko hapa, ni muhimu kuendelea kuziangalia ili kupeleka bajeti yetu tuweze kupata fedha zaidi za serikali. Lakini mwaka huu naombeni wana Kigamboni muelewe, sio ninyi tu mliopata athari za barabara, sio ninyi tu. Tena mimi narudia, Mungu wa mbinguni ametuona wa Dar es Salaam na ametuepusha na mambo mengi sana. Wachache wachache sana ndio tumepata athari. Wenzetu wa Lindi mpaka hivi ninavyoongea, kule Rufiji, kule Pwani, maji tangu alivyohamia miezi karibu miwili yako juu ya mapaa ya watu. Hayo ni mafuriko na watu wamekufa, wamepoteza maisha, mabarabara yameondolewa, madaraja yameondolewa, lakini sisi tunaweza nikasema bado tuna wafadhali. Na hii tuna wafadhali kwa sababu watabiri wa hali ya hewa walikwisha tuandaa. Na jambo la mwisho, tunapopata elimu kutoka kwa wataalamu, naombeni sana